Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Kuangalia chakula chake. Ng'ombe 10 waliofanya nini? Waliofanya nini? Waliofanya nini? Walionona. Kondoo 100, ng'ombe 20 wa malisho, na kori 60 za unga msafi. Kori zingine 30 za kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mtu wa Mungu, yaani wewe chakula kila siku hakipo. Ukiambiwa unga umeisha, yaani unaanza kugombana na anayekupa taarifa za unga kuisha. Sasa mnapikaje? Unajua kila siku tunabakiza chakula hapa. Kubakiza chakula si ndio kimungu. Mungu anasema atatubariki tukula na kunywa na kufanya nini? Na kusaza. Kubakiza cha Mungu ndio kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila siku tunasaza. Sasa usiposaza mbwa watakula nini? Mbwa watakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kwa Sulemani wangekuwaje? Kwa sababu wale watu wanakula yani mpaka yani nyama inakuchukiza. Mpaka wanaleta na paa, kurungu, yao ni wanyama wa porini wanaletwa. Chakula tu msosi mlo mmoja hivi. Kwa hiyo watu wakikaa namna hii maelfu watakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitoka mfalme tu anawabariki namna hii anarudi ndani. Sasa wewe ugali tu yani na kasato wako ulikonunua, hutaki watu wale. Yaani ukishakuta tu namna hii umetembelea mtu unashangaa watoto wanaanza kupigwa bila sababu. Ondoka haraka. Kwani umemwaga unga? Mama, unga uko hapo unamwaga yake. Toka hapa. Cheza wewe, toka. Kumbe mtu hataki, yani ameghadhibika. Hataki watu. Yaani unaona sasa tu kweli. Sasa kichwa sasa ina maana atakipiga huyu jamaa. Haleluya! Baba na mwadimana sana Sulemani. Yaani alikuwa hata Ibrahimu hivyo hivyo. Alikuwa na watu wengi sana kwake Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule vita ilizuka, Lutu ametekwa, Biblia inasema akatoa vijana watu wa nyumbani kwake, sio jeshi la nchi, watu wa nyumbani kwake. Walikuwa vijana 300 sio na ngapi, na 50 na ngapi? Watu 300 na kitu. Vijana wanaweza kwenda vitani. Sasa tuseme vijana basi wote aliwachukua. Wale wanaoanzia miaka 18 kwenda mbele na wanaoanzia miaka 17 kurudi nyuma, ina maana walikuwepo nyumbani. Baba, mama, bibi, maana kuna watu wamekulia pale, wamezeekea pale, ni familia ya Sulemani. Walikuwa wanakaa na watu wangapi? Watoto. Kuna wengine ni nyakati zile walikuwa wanazaa watoto wengi, 10.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.